Oye! Bunge oye! Sijui nianze na mambo ya one term, lakini kuna shida tuko nayo ambayo ni kubwa sana kuliko hata one term. Unajua hiyo shida ni gani? Bwana, the amount of unemployment in this country ni shida kubwa sana. Na nataka nitoe suluhisho. Suluhisho ni hili bwana. Tuko na a system of education ambayo haiwezi peana vijana kazi, lakini lazima ulipie. Paka lazima uchukue loan kwa HELB na uilipie, na ukishalipa unarudi nyumbani hauna kazi na interest inaendelea kupanda. Hiyo ni ujinga sana. Kwa hivyo nataka kusema hivi, ningetaka wabunge tukae pamoja, tupeleke petition parliament, tuseme wale ambao walifanya university kutumia HELB baadaye wamekaa nyumbani bila kazi for more than 2 years, wa waive HELB kabisa iende ili wasilipe, kwa sababu unalipia kitu ambayo haijakusaidia. Wewe unaweza lipia kitu ambayo haijakusaidia na interest imepile for 3 years, 5 years. Watu wengine wanakuwa wazee, wana retire kabla hawajafanya chochote. How can you retire before you work? Alafu uko na HELB kwako, utazikwa na HELB kwa kaburi, sivyo? Ukitaka kazi lazima upeane HELB free form ndio uingie, na huku hiyo education haikusaidie. Kwa hivyo bunge tuende tupeleke petition ifanywe. Jambo ya pili, nitaongea mambo ya Tanzania. Nimesikia wengine wa kama Mudavadi wamesema ya kuwa ati Wakenya ambao walienda Tanzania walianza kuharibu diplomasia kati ya Kenya na Tanzania. Hao watu wajui diplomasia ni nini. Wacha nikwambie, in foreign policy citizenship comes first, diplomacy second. As a president you must put your citizens first, then consider diplomacy later. Unatengeneza uhusiano. Wewe sahii uue mtoto wako kwa sababu unataka uhusiano na jirani. Yaani jirani anaua mtoto wako, alafu unasema sitaki kuwa na uhusiano bora na jirani. Ati jirani anaua watu wetu alafu tukae na yeye. Acha nikwambie, in diplomacy, even America never negotiates. On the day wakina Boniface Mwangi, Karua, Mutunga were being mistreated, the first flight from Tanzania ningechukua Watanzania 10 niingiza ndani mpaka watolewe. Huwezi kuendelea kucheza na sisi ati unafanya vile unataka. Citizenship comes first, then diplomacy comes second. The second last is about budget. Nasikia mulisikia watu wengine walikuja hapa kuambia sijui story ati public participation ya budget. Ndugu yangu niwaambie, budget ilianza kutengeneza tarehe 1 Julai 2024. Hii sasa mnaongea hapa ni mambo ya kukupanga tu. Kwa hivyo budget policy statement was already written, haikuletwa hapa. Sasa hizo projection mnasikia ati wametenga, wametenga, hakuna. Nikikwambia ukweli, William Ruto amereverse all the gains in budget making process. Moi alikuwa anasoma price list, unga shilingi 2, hii shilingi 5. Hiyo haikuwa budget, hiyo ilikuwa price list. Kenya has never written a budget. As an economist, Kenya has never written a budget. A price list catalog is not a budget. Hiyo ilikuwa ya Moi. Kibaki alikuwa anasoma expenditure projections and revenue projections. Hiyo sio budget. Uhuru pia alitusomea hiyo hiyo. Sasa Ruto ametupeleka nyuma, anasoma budget allocation. Budget allocation ni kutenga. Nimetenga hii, nimetenga hii, nimetenga ile. That is what will be read in parliament. Budget sio kutenga. Allocation is kutenga, sivyo? Utasikia allocate 200 billion. Tumeallocate hii. Ni vile anaongea juu ya gari ndio budget inaandikwa. Hiyo ni ujinga namna gani hiyo? Hatutaki mambo ya kudanganywa. Budget must show you revenue projection. It must show you, don't confuse, it must show you revenue projection, expenditure projection, and how you will invest this money to grow the economy. Sio tu kutenga, kutenga na allocation. The last point I have ni story ya one term. Wacha nikwambie, kama Wakenya watakuwa registered 25 million Us. 22 million will turn out to vote, for example. Sivyo? Ruto needs 11 million votes plus one to win the election. Unasikia? Kama Mount Kenya, there is no polling station kutaibwa. Sivyo? Luo Nyanza nitahakikisha hakuna mtu ameiba hata moja. Na hakuna mtu ataiba Coast Province. Kwa hivyo, you cannot steal 7.5 million votes in polling station in Rift Valley and a few areas. Haitawezekana because I've calculated for Ruto to win the election, he needs 11.11 million and one. Sivyo? Rift Valley, tuseme Rift Valley will give him. They cannot give him more than 2.7 million. Ataokota zingine zitafika 3.5 million. So it is arithmetically impossible. Hata kama grandfather ndio chairman ya IEBC, the father is another commissioner, the daughter is another commissioner, arithmetically haitafanyika. It will not happen. It has not happened. One term is one term. What looks like one term, what works like one term, what cries like one term is one term. Thank you.